That Gibson spent 22 million Kenya shillings kujiongezea 5 inch urefu ndio akuwe attractive to women. Millicent Omanga aliweza kutuunite pale kama Kenyans. The reason being notes zake ziliwezanga kuleak. Now,
tunapenda mushene.
This week on The Dark Humor. Thank you, thank you, thank you, thank you, wakurugenzi. That's me. Anyway, wadau, weekend yenu iko fresh, weekend yenu iko fiti, inawapeleka fiti, inawapelekaje maze. Welcome maze to another episode of The Dark Humor. I think right now tuko episode ya sita. This is the sixth episode. Hey, karibu ni umeurimi, lakini we tunaenda vizuri. We are crossing the altitude very nice, si ndio maze? And thank you so much kuendelea kutusupport, si ndio? So quick fast tuingie ndani ya mpango ama tuingie ndani ya show. And today's story, story number uno, story number one. I start by admitting and submitting that we as Kenyans actually sisi wana DP sana, ama ukipenda Deputy President Rigathi Gachagua. Apparently wadau, last week tukifunganga Eid Fitri ama tukifunga inaitwaje Ramadhan. Wana, I think, yeah. So Rigathi Gachagua na President William Ruto, they decided kuungana na Waislamu juu ya nini? Ile maombi ya ifitar ama ni ifitar prayers, ndio waungane na wao, ndio at least Gachagua aweze kublend in. Apparently after kuungana hapo, imagine Wakenya bado they still found something to laugh about. Check out on this video.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
So wadau, nimecheki video for more than one times, not once, not twice, thrice. Nimecheki so keenly nikapata kwamba kwa hii video people never noticed actually Ruto na Gachagua actually they are boys, ni maboys mbaya. Why? Wakati hii saga yote ilikuwa inaendelea na confusion yote ilikuwa inaendelea, Ruto aliwezanga kunotice. After noticing it, hakucheka hivyo, alicheka chini ya maji. Check out the video again. Now this time iangalie so keen.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Now I get it. I get it. Now I get it why Gachagua alikuwa anakuwa confused. Ni mtu wa nini za milimani, is a mountain man. Mbona unampeleka kwa mosque? Anyway, Gachagua ni mtu wa ground, is a ground man. That's why alikuwa na deserve kuwa hapo chini, he knew where to be. Wakurugenzi, there's a guy known as Moses Gibson. Moses Gibson alifanya something so weird. Let me ask you one question. Ungeenda au length gani ungechukua ndio ufanye something insane yenye alifanya ama kujiongeza height? So this is the story. Gibson Moses he spent 22 million Kenya shillings kujiongezea height ndio akuwe attractive to women. So according to me, this is a case of low self-esteem. Kwa sababu ukiangalia King Kalala alisema ukipanga hiyo 22 million ukanyage juu, so you still be tall. So this guy Gibson alikuwa anahitaji tu afanyiwe brain surgery ndio aweze kutumia hii do vizuri. Wacha ni retract this statement tena that Gibson spent 22 million Kenya shillings kujiongezea 5 inch urefu ndio akuwe attractive to women. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda. Yake ni maendeleo. Wewe, Anyway, being lonely is becoming a thing in this world ya Mwenyezi Mungu. Why? Apparently South Korea wanalipa 70,000 Kenya shillings, ama ukipenda wanalipa 70K kwa mtu yoyote ako lonely. So pale South Korea, if you are lonely, unalipa 70 Gs ndio uweze kurudi back to the society. So apparently this is whereby being lonely in South Korea is a job that is paying more than the pesa the biggest musician hapa Kenya analipwa. Why? Ukiangalia anaitwa nani, Sauti Sol ama ukipenda BN alilipangwa 14,000 pesa yake ya mwaka yote ya corporate ya music yake by MCSK. So apparently kwa South Africa, South Korea, and being lonely is a much better job than being a musician in Kenya. So apparently wadau, for the first time in a long time, chumvi imepanda bei. This were actually by vile trend inaendelea tunatapata kwamba ati bei ya chumvi inapanda more than bei ya unga. Kukuwe na maandamano ya chumvi. Okay, fine. Hapo nimeongeza chumvi. So apparently wadau, Twitter iliwezanga kutoa the blue tick. Hii blue tick ilikuwa inawekwa ndio ifanye verifications. Hii blue tick ilikuwa inatumiwa kuverify, si ndio? Ina verify that this person is actually the owner of this account na ni influencer ama media station. So apparently 420 siku ya Wajackoyah walitoanga hiyo blue ticks. So after kutoa hizo blue tick kumekuwa na very many pseudo accounts. Apparently kuna pseudo account moja ama ukipenda kulikuwa na account moja fake ilikuwa imetengenezwa Citizen, ikasema kwamba the reason as to why Mashirima Kapombe hakufanyanga news on Friday ni kwamba alikuwa ananyesha. Now talking about kunyesha enyewe, huku soko kumekuwa kubaya sana. Reason being, ukienda soko unapata he, kuna flood, unadhani ni mvua. Uongo mbaya, soko ni mbaya, hiyo ni machozi ya watu wanalia soko. Na tulisema si vibaya kukaa peke yako, enda pia soko, watu wanafinyana kwa soko. Go there. Ukikaa kwa soko sana ujue wewe ndiye kibanda. Wadau, last week Millicent Omanga aliweza kuunite Kenyans. Why? Notes zake ziliwezanga kuleak pale kwenye Twitter ama Telegram. So after notes zake kuleak, ndio kuna mafans very die hard walikuja wakasema kwamba nguo si ufanana, huyu si Millicent Omanga. Tuliona Ngadi Sonko akikuja kumdefend. So my question is, wewe kama boy child upatwe pale na demu yako ulikuwa unamanga au women rep, utajitetea aje? How will you tell yourself?
Unajua, nilikuwa nawakilisha Nairobi mzima wewe. Unajua nilikuwa natetea wanawake. Unajua kutoka you know, like from next week every woman will get 1,000 shillings. That's because of me. Dem yako anangoja tawa ifiki. You go, that's what she told me. I was not cheating on you. I was doing it for every woman.
Civic duty.
Yeah. Mpaka unaanza kuimbia dem yako, I'm every woman.
Wadau, thank you so much. Na hapo ndio tunafungia the show of today. This is the Dark Humor episode ni 6. Hapo ndio tunafungia, tunasema adios muchachos mazee. Thank you so much kwa kukuwa na sisi, umetushikilia, tumego na wewe, tumemove na wewe vizuri poa sana. Thank you so much kwa kukuwa one of the biggest fans man. Tuna cross hii kitu very nice and easy. And thank you so much. I've been your host. If you know you aha. Hapo ndio nakufungia, tunasema adios muchachos, until next time. Peace.